On the mic, MC Kato Kisha.
Ehe. Habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Gladness.
Gladius. Gladius, ulimfahamu wapi Beatrice?
Beatrice nilimfahamu Manyoni anapofanyia kazi.
Anapofanyia kazi.
Yeah.
Kwa hiyo mlikutana kazini ndio kwa mara ya kwanza ulifahamiana na Beatrice?
Hapana, nilimfahamu alipokuja dukani kwangu.
Wow. Kwa hiyo alikuja dukani kwako kama mteja.
Yeah.
Alafu baadaye
tukapendana, tukawa marafiki.
Damu zikaingia vizuri, mkawa marafiki. Ni nini ambacho unahisi kilikuvuta kikatengeneza ukaribu wako na Beatrice? Kwa sababu alikuja kama mteja, si rahisi mtu kutoka kuwa mteja mpaka kuja kuwa rafiki yako. Tunashuhudia wateja wengine mnamalizana, mnaachana hapo, lakini imetokea kwako, umeenda naye Beatrice mpaka leo hii umekuwa rafiki yake wa karibu sana. Nini kilikuvuta kwa Beatrice?
Beatrice ana upendo sana, ana upendo wa agape naweza nikasema. Mara ya kwanza alikuja dukani kwangu, mimi nikampenda na yeye akanipenda. Nikamsifia nikamwambia Beatrice wewe mzuri.
Mambo hayo.
Na yeye akaniambia hata wewe mzuri, nimependa nywele zako.
Ehe.
Basi tukabadilishana namba, tukawa marafiki.
Kwa hiyo manake katika hiyo naamini ni moja ya sifa ambayo kitu anachopenda Beatrice pia ni kusifiwa. Ambacho naamini ni kwa wanawake. Ni kweli si kweli?
Anapenda kusifiwa.
Anapenda kusifiwa, eh?
Na vingi anapenda. Au nianze kutaja?
Octavia nadhani anayachukua, anayafahamu lakini yanazidi tunayazamisha zaidi kichwani. Sawa. Na ni chakula gani ambacho Beatrice anakipenda? Beatrice anapenda chakula gani?
Beatrice anapenda chipsi rosti.
Anapenda chips rosti. Sawa. Hicho ni chakula anachopenda kula. Na ni chakula gani ambacho Beatrice anapenda sana kupika?
Beatrice kwanza anapenda kupika sana.
Anapenda sana kupika.
Yeah, anapenda kujaribu kupika pika vitu vingi. Lakini kitu kizuri anachopenda kukipika, anapenda kupika keki.
Anapenda kupika keki. Wow. Wow. Kwa hiyo Bite, umeshafungua bakery au bado? Bado. Sasa mbona laza kipaji? Lakini yote Octavian anachukua atafanyia kazi. Atafanyia kazi. Amen. Siku gani hautaisahau katika urafiki wenu wewe na Beatrice? Tunafahamu siku hazifanani. Kuna siku njema, kuna siku nyingine zinakuwa na furaha, nyingine zina huzuni. Siku gani ambayo hautaisahau katika urafiki wenu?
Siku ambayo sitoisahau. Nilipokuwa kwenye kipindi kigumu, afu alikuwa karibu sana na mimi, alinipa nguvu, akanisogeza karibu na Mungu. Akanifanya pia nikamjua, yani nikamjua Mungu. Kwa hiyo siwezi kukisahau. Amenisogeza karibu na Mungu. Anapenda sana kusali.
Anapenda sana kusali. Kwa hiyo ulikuwa kwenye kipindi kigumu akakuvusha, mkavuka pamoja, akawa anakuombea.
Kwa hiyo nilipokuwa kwenye kipindi kigumu, akaniambia funga, sali rafiki yangu. Mungu ni mkuu. Na nilipofanya hivyo nilipata amani ya moyo.
Wow. Asante sana. Asante sana. Makofi mengi tafadhali, makofi mengi.
MC Kato Kisha baby.